Hello, what's up guys? My name is Flosh. I'm from Dar es Salaam, Tanzania, Africa. Welcome to my channel. If you are new here, karibu sana. To my returning subscriber, I love you. Mwah. Bwana we, niko na baby Joan. As you can see hapa, we are busy, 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 busy. Leo ni siku ya kuosha makopo, ni siku ya kuosha maua kwa sababu maua yangu yameingia ukungu, nimeyaweka chini ya mwembe. Mwembe umepata ukungu, umeambukiza maua. So leo nilikuwa ninaosha ua moja one by one. As you can see jamani, kazi sio rahisi. Kazi sio rahisi. Ninunue shedi jamani, nitengeneze niweze kuweka maua yangu sehemu salama ambapo hayatapata ukungu. Kama unavyoona tunaosha tawi moja baada ya lingine. Baada ya kuosha kopo tunaosha tawi. Kazi inaendelea namna hiyo. Niko na baby Joan hapo. Joan, she's 9 years old. She is in class 5. Ananisaidia hapo. Yaani ilikuwa kazi ni kazi kweli. Tulikuwa tunaongeza pia na udongo kwenye kila ua. Unakuta udongo umeshuka, kwa hiyo tunajazia pia na udongo ili ua letu lipate chakula cha kutosha. Kuna hiyo ndoo nyeupe umeiona hapo ndani na nyeusi. Nilikorogea rangi lakini sasa hivi inanifaa pia nimeweka na udongo. So huu ni udongo wa kawaida tumeweka hapo, tunaotesha misaenda. Misaenda haitaki udongo mwepesi. Kwa hiyo tunaotesha udongo ambao tumechanganya na mbolea ya mbuzi. Huyu ni Joel hapa anachanganya udongo kwa ajili ya kuoteshea maua yetu, maua miti ya misaenda. Nimepata hii hot pink. I really love the hot pink na white one. Nilikuwa nina baby pink but upo haunipendezi, pink yake imepauka. So nimepata hii pink iliyokolea, kwa kweli nimefurahi sana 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 sana. Kama unavyoona Joel anaendelea kuchanganya udongo vizuri, anaendelea kuchanganya udongo vizuri. Maua ndo kama hivyo mnavyoona, mengine tayari tumeosha makopo, mengine yako chini. Huyu naye ni Joani hapa ameosha makopo, sasa anaona acheze. Yeye anatuonyesha na makopo ambayo yapo yanasubiri kuoteshiwa nini? Kuoteshiwa maua. Yes. Kwa hiyo kazi inaendelea jamani, kazi sio ya kitoto. Tutengeneze mazingira yetu. Unajua nyumba yako hata ikiwa vipi bwana, ukiweka maua panapendeza. Choco chips hii inasaidia kutunza unyevunyevu kwenye udongo wako wa maua na kufanya ua lako always uliwe vizuri. Yes. So hapa sasa ndo tutaweka udongo baada ya kuweka hii coco chips, tutaweka udongo kiasi, then tutakuja kuhamisha ua letu. Yes. Huu ni msimu wa mvua shoga yangu. Jitahidi upande basi maua mawili matatu, hata kama ni ya loko, sio lazima upande haya maua yanayotoka Thailand sijui wapi wapi, hata maua ya loko panda, pendezesha nyumba yako, hata kama nyumba yako haijaisha usipate tabu. Wewe otesha maua, pendezesha nyumbani kwako, watu wakija washangae. Kuna mtu bwana nilienda nyumbani kwake, kwa kweli nilikuwa nimeshangaa, ni nyumba ya kawaida tu, lakini jamani palikuwa panakuita, yani ukipita mbali panakuita kwa ajili tu ya maua. Kwa hiyo maua bwana, maua ya can, yani they can do wonders. Yeah, maua yanaweza akabadilisha everything, muonekano na kila kitu. So otesha maua ndugu yangu, otesha maua shoga yangu, otesha maua babangu, otesha maua dada, otesha na miti ya matunda, sio maua tu. Kwa hiyo hapa ndo Joel anang'ang'ana kutoa mti ili tuingize hapo. Hatimaye tumefanikiwa. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza udongo wa kawaida. Jamani, msaenda unakaa na maua miezi 3. Kama hauna msaenda, hebu katafute shogangu kipindi hichi cha mvua uoteshe. So huu ni udongo huu unaona mweusi mweusi ni udongo nimetengeneza mwenyewe kwa ajili ya maua yangu ya Aglaonema. Aglaonema zinataka maua mepesi. So baada ya kuweka udongo mzito, inataka udongo mzito, sorry. So baada ya kuweka udongo mzito tunaweka na udongo mwepesi. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuweka choco chips. Ehe, tunaweka coco paste, ni coco paste. Coco chips jamani, jina hili linateleza. Ehe, na kuendelea kuweka udongo kama unavyoona Joel anaendelea kuweka udongo kwa ajili ya kumuotesha baby number 2. So baby number 2 huyu hapa, tada! Ni mweupe huyu shoga yangu, baby number 2, msaenda mweupe. Jamani, akitoa maua yake yana shine for 3 months. Ua linapendeza kwa miezi 3 ua lipo. Uliona ua gani linakaa miezi yote hiyo? Msaenda ni mzuri sana. Jitahidi uwe na miwili mitatu nyumbani kwako, na inakuwa ni maua miti. Kwa hiyo ukiotesha chini itakuwa mkubwa, Ukiotesha kwenye poti basi utaulimit, hautakuwa mkubwa sana, utakuwa tu size kama unavyoona hapo. Hapa utaendelea kukua, utakuwa na maua, lakini hauwezi ukawa mkubwa sana. Kwa hiyo bwana, hapa Joan anapanga maua ambayo tayari tumeshayafanyaje? Tumeshayaosha. Ehe, ameanza kupanga maua tumeshayaosha. Namwambia jamani, kuwa makini unapopanga maua yangu. Yaani mimi katika vitu sitaki mzaa navyo ni maua jamani. Kuwa makini usiminye ua tawi, yaani naona ukiliminya ua kama vile umelifinya yani. Penda nyumbani kwako, tengeneza mazingira yako, hata kama uko bize vipi, otesha kiukuka kidogo kama una kieneo. Hata kama kieneo ni kidogo, otesha maua shogangu, papendeze, pabadilike muonekano. Ukisubiri tu nyumba ishe kabisa ndio uje uoteshe maua, utakuwa umechelewa. Umepata muda, otesha maua, nyumba itamalizikaga huko huko mbele ya safari huko. Kama mimi nilikuwa nasema go mpaka ni fence ni nani niweke fence, nikaweka fence. Oh, mpaka nije nijenge, nije nimalizie fence ipendeze. Mpaka lini shoga yangu? Nilivyochukua hatua nikasema hata kama sijamaliza nyumba yangu, sijamaliza fence, hebu nipande maua. Basi nikaanza kujichichimua, naenda huku na kule kununua maua, huku na kule kununua maua. Hatimaye nimebadilisha muonekano nyumbani kwangu, na bado sijaishia hapa. Bado, yani hii video iko hapa, mtakuja kuona baadaye nitakavyobadilisha nyumba yangu mdogo mdogo. Nitabadilisha muonekano wa nyumba yangu, na naamini kila mtu atatamani kuja kuangalia nyumbani kwangu. Yes. So tuko na Joan bado anaendelea kunisaidia. Wafundisheni watoto wenu kazi, siku za weekend wapeni kazi, msiwalee kama mayai. Kwa hiyo hapa bwana, tukaa tumeshasikia njaa, saa 5 imefika, nikaingia jikoni tena kupika chapchapu, ugali wa kuku wa kienyeji. Kwa leo tumeishia hapo. Hii ni siku ya pili yake bwana. Tumeamka. Nimekuja kugundua hapa na hisi nilikuwa sijafuta kamera, ilikuwa haiko clear sana, na pia palikuwa ni asubuhi. Yes, hapa Joan alikuwa wanaendelea na Joel kuotesha maua. Hii bwana ni mwalovera. Mwalovera ulikuwa mbele ya nyumba kwa pembeni. Kwa hiyo nimeung'oa, naendelea kufanya marekebisho, na huku ni nyuma ya nyumba yangu. Huku ni nyuma ya nyumba yangu jamani, tumepatelekeza. Tumepafanya shamba lakini tumepatelekeza. Panahitaji ase pafanyiwe usafi. Kama unavyoona huko ni nyuma, huo ni msingi wa nyumba. Nilikuwa nimejenga 3 bedrooms hapo, lakini umeishia hapo kwa sasa. Tutaendelea Mungu akitujalia tena. Sasa hivi tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo huku kuna mabanda ya kuku, mabanda ya mbuzi, jamani tunafuga pia. Nimegundua hapa ni pachafu, dada akifagia analeta uchafu huku. Kwa hiyo nimekuja leo nimegundua na cheki ndizi ilivyozaa jamani. Migomba ina afya, inazaa balaa, inazaa. Yaani huu mgomba una vichane 9 na kadogo ka 10, yani vichane 10. Ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli, ni kimalindi. Kimalindi nzuri, laini, kubwa. Kwa hiyo hapa nikawa nakatia bwana migomba yangu. Ni muda mrefu sana sijaja huku nyuma. Leo nimepata muda nakatia mgomba. Huu mgomba bwana naona ulidondoka. Katika kudondoka ukawa umekiwa kimti. Mshare ndo huo ndugu yangu, mshare upo. Dar es Salaam ndizi zinavyouzwa ghali sio haba, kina vichane vinne sio mbaya. Kwa hiyo leo nakatia katia. Hii nayo bwana nataka nikate hichi kidude hichi. Hapa Joel naona hajachukua picha vizuri. Yes, natoa hichi kidude kinasaidia kuto ndizi kunenepa. Maana ukiacha hicho kidude ndizi inakuwa hainenepi. Kwa hiyo nakwambia tunakata. Mbuzi nao wamechachamaa jamani, wanataka watoke, muda wa kula umefika. Tumeotesha na miogo huko, tunakulaga miogo mizuri milaini. Mboga mboga nimeotesha, ila kidogo ndo nimepasusa kwa kweli. Kwa hiyo hapa bwana nakata, huu ni mbilimbi huko mbele ya nyumba kwa pembeni. Sasa natengeneza mazingira yangu, natengeneza muonekano wangu. Kwa hiyo sitaki kitu kilichopo mbele ya nyumba kama mbilimbi hii, yani naona inaniharibia show. Kwa hiyo lazima ihame. Nakata na nitaotesha kwingine huko nyuma. Nitaotesha mwingine huko nyuma, maana eneo lipo, lakini hapa mbele nakata. So nimekata, nikaona umezaa sana kiroho kikaniuma, na huu mti aliotesha baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo sasa nikasema pia nisije nikamkwaza, sasa hivi mbilimbi zinazaa, ngoja niache kidogo, maana mbilimbi inazaaga hata kwenye miti huku chini, sio lazima kwenye matawi. Niache izae zae ili nipate ya kumpikia pilipili. Kwa hiyo nitapunguza tu kidogo then nitaacha. Bwana, saa 5 ishafika, napenda kupika mapema. So this is baby Jada, anaponda ponda vitunguu swaumu. Tunapika pilau, anaponda ponda vitunguu saumu hapa. Wafundishe watoto kazi toka wakiwa wadogo, wazoee kazi. Na huyu ni mimi hapa nimekaa, ninaponda, nilikuwa najichukua video mwenyewe jamani, ninaponda hapo. Yes, hapo kuna binzari nyembamba, mdalasini, karafuu kidogo na giligilani na iliki. Haya, mafuta yamepata moto, tumeweka vitunguu vyetu. Tutavipika mpaka viwe light brown, then tutaendelea kuweka viungo vyetu. Sipendi pilau jeusi, kiukweli sipendi pilau jeusi. Kwanza nikilila navimbiwa na tumbo. Sipendi, napenda tu light brown. Pilau ya Kizanzibari, viungo vyetu ndo hivi hapa shoga yangu. Naendelea kuviponda viponde. Lakini vizima zima nimeviroweka kama dakika 5 10 fulani nikavichuja. Hivi ni vitunguu saumu alivyoponda Jada jamani. Umeona mtoto wa 2 years ameweza kuponda kitunguu saumu kikapondeka, na hiyo ni nyama yetu ina mafuta kweli kweli. So hapa naweka viungo vizima. Mimi napenda viungo vizima maana they give me the best aroma. Hey, yani they give me the best aroma, the best flavor, the best taste yao. Oh, I can't tell. Yani ungekopa ukasikia sauti, harufu inayotoka balaa. Kwa hivi ni viungo vilivyosagwa. Napenda kuweka viungo vizima na vilivyosagwa. Yani uniambie kitu shoga yangu. Na pilau langu ukilila, we, pilau tamu. Hii ni siri ambayo nakupa wewe, na wewe ijaribu, alafu utakuja utaniambia down the comment kwamba bwana Flosh ile pilau bwana noma. Hapo tumeweka kitunguu swaumu. Tumeweka kitunguu swaumu. Tunaendelea kukoroga kama unavyoona, tunakoroga. Tunakoroga, usiruhusu viungue bwana we. Kwa hiyo hapa kitunguu saumu changu nilikuwa nani, baada ya kuponda kitunguu saumu kwenye kinu, sorry, nilikuwa nimeweka maji kidogo ili nilegeze vitunguu. Napenda kulegeza vitunguu, sipendi kuweka vitunguu vimesimama. Kwa hiyo sasa hivi tutaweka nyama. Jamani, mafuta ya njano, hii nyama sijui ilikuwa ni ya ng'ombe wa nani jamani? Ng'ombe wa kienyeji au vipi? Maana nimezoea kuona mafuta meupe, lakini huyu mafuta ya njano. Ila nyama yake ilikuwa nzuri. Sasa sijaelewa jamani, Mungu atusaidie hizi nyama tunazonunua huko buchani. Nyama yake ilikuwa tamu nzuri, ila mafuta ya njano hayo ndio sielewi. Mtaniambia kwamba ni ng'ombe wa kienyeji au ni ng'ombe wa wapi jamani. Kwa hiyo sasa hapa tunaendelea kukoroga. Kama unavyoona tunaweka nyama yetu huku tukiendelea kufanyaje? Kukoroga. Kwa hiyo napimia tu nyama ambayo naona ni size inanitosha familia yangu na nahisi hii inanitosha kabisa. So tunaendelea kupika hapo, nilifunika. Nimefunua sasa na koroga. Naona iko tayari kuweka viazi. Nyama tayari ilikuwa imelainika sana, kwa hiyo nisingeweza kuendelea kuiacha. Bado hapa ilikuwa haijakauka kabisa, lakini ilibidi niweke viazi viendelee kuiva. Maana viazi nimevikata mara moja tu visije vikashindwa kuiva. Na hapa nilikuwa nina njegere, kwa hiyo nikazitupia huko, nikasema basi ngoja pilau letu liwe la njegere. Hebu cheki linavyovutia. Hapa tuna saladi yetu, tunaandaa, dada anaandaa salad kwa ajili ya kulia pilau jamani. Hii ni cabbage, tunaweka na karoti kwa ajili ya kulia pilau. So hapa naweka bay leaf. Kwa msiojua bay leaf ni nini, haya ni majani au nimesema matawi au niseme matawi ya mdalasini. Yes, ni jani ambalo limejipatia umaarufu sana duniani na linatumika sehemu nyingi. Unaweza ukapikia supu, ukapikia nyama kama hivi, ukapikia pilau, ukapikia biriani, mchele ule wa biriani ukapikia chai. Yaani hii ni multi-purpose, inaingia popote kule. Sasa naweka mchele. Nyanya yangu niloweka imeiva vizuri, naweka mchele, naweka mchele. Napenda kupika pilau this way, eh. Kwamba ikishaiva naweka mchele na koroga na uacha mchele mpaka uingie viungo vyote. Uingie viungo vyote na uingie ladha zote ambazo zipo kwenye pilau yetu, okay? Na uingie mafuta pia. Kwa hapa tutakoroga mpaka tuhakikishe imeshikana vizuri, mafuta yameingia vizuri, viungo vimeingia vizuri. Ikianza kushikashika chini, basi hapo ndo muda tunaweka supu, tunaweka supu yetu. Tutaongeza na maji, maana supu sio nyingi sana. He, koroga mtoto wa kike, koroga mpaka uone viungo vimeingia vizuri. Baadaye unakuja kuweka supu.
Au maji, okay? Kwa hiyo jamani, kama unavyoona pilau letu sasa limeshakolea jamani, limekuwa kama vile limeiva. Limeingia viungo vyote hapo, nimeweka supu, nimechukua na maji ya moto, naweka kwenye kibakuli changu ambacho kina mafuta, nitatikisa then nitafanyaje? Nitamimina huko kwenye pilau yangu, okay? Yes, tunataka tukombe kila kitu, tukombe kila kitu. Weka maji ya moto, usiweke maji ya baridi, maana ukiweka maji ya baridi ni kama vile unausizi mchele wako, maana umeshapata moto, umeshaingia viungo, alafu unakuja nani. Hapa naonja chumvi, nimesikia chumvi bado haijashika vizuri, kwa hiyo naongeza. Iingie vizuri, then tutafunika. Mimi napenda kuroweka mchele kila siku huwa nawaambia. Kwa hiyo mchele niliuroweka ndani ya lisaa zima. Okay. Kwa hiyo baada ya muda mfupi pilau letu limeiva jamani, kama unavyoona. Na shemeji yangu jamani, mume wa dadangu yuko Marekani. Hey Quinton, my brother-in-law, anapenda pilau langu jamani. Akijaga Marekani, kitu cha kwanza namwambiaga dada, naomba nipeleke kwa my sister-in-law nikale pilau. So I dedicate this pilau to you, my brother-in-law, and say hi to everyone there. Okay, pilau letu ndio hili jamani, liko tayari dada, tayari limetaradadi, nakwambia linanukia. Okay, right now ninakula huku nikiangalia jua kali kwa kupitia simu yangu jamani. Naangalia jua kali jamani. Mungu anisaidie na Pepsi. Okay, kama huja subscribe jamani, please subscribe to my channel, like, comment, share tafadhali. Ehe, enjoy na mimi ili pilau jamani, ni tamu mpaka usogoni, ni tamu mpaka ni tamu tena. Yaani ni tamu. Ni tamu mpaka ni tamu tena. Sijui unaelewa. Yaani ni tamu mpaka ni tamu tena. Ha, jamani. Kama unapendelea kujifunza chochote basi comment hapo juu, unapenda kujifunza nini, unapenda nifanye video za aina gani, ili mradi tu nikupe burudani. Hey, maisha ni kupeana burudani, okay? Cheki pilau jamani linavyonukia, ndo kwanza ninamaliza, linavyovutia. Ndo kwanza ninamaliza jamani chakula changu. Imeiva. Kwa hiyo hii ni salad tunaandaa kwa ajili ya kulia pilau yetu. Yes. Hii haitakiwi kuiva sana baby. Yaani ni unaipasha tu kidogo tayari kwa kufanyaje, kwa kula, like 2 minutes peke yake zinatosha. Tayari nilishaandaa na kachumbari yangu ya nyanya. Mtaiona hapo. So the food was ready. Tunaenda kupakua tule. After tumekula jamani, ndo naenda kuoga mwenzenu. Nikioga hapo nipumzike kidogo, then ndo niposti video hii unayoiangalia. Hapo ninakula, niko dining, hapo nilikuwa ninaangalia jua kali kupitia simu yangu. Nilikuwa naangalia jua kali, kuna burudika na Pepsi baridi na chachandu yangu jamani. Nyama ilikuwa ni laini, kwa kweli nyama ilikuwa ni laini. Pilau lilikuwa limenona jamani. Yeah. Yani, it was very very tasty. Thank you so much for watching this video. Kindly subscribe to my channel.
Uwe wa kwanza kuona video zangu. Niambie umependa nini, nini nifanye. Njoo na comment nzuri nzuri. Just know that I love you and I appreciate so much for your support. And tell me next time, what do you want to see from me? I'm here for you, baby. So just tell me what do you want to see from me. Jamani, can you enjoy this pilau with me, jamani? Hebu check jamani. Eh? Yes, my pilau is good oh. My pilau is good oh.